I'm the students president, Kisiwa Technical Training Institute, na hopefully within before miezi labda mbili iishe tutakuwa tumepandishwa, tutakuwa tumekuwa National Polytechnic and we are looking forward to it. Leo hii tumekuwa na orientation ya the new students na we thank God so far as we are speaking our admission imefika wanafunzi 1500. Our target this year ni kwamba tutafika wanafunzi 2000. Mumejoin the best college ever in this country na Kisiwa is known to be the best place kwa sports, academic wise and in every department, in every co-curriculum activity we do participate. As we are speaking, our handball team participates in the national league na as we are speaking hao ndo number one kwa hiyo table, na tunashukuru Mungu. Thank you for choosing to be part of Kisiwa family and we welcome you. We really pray kwamba ukitoka hapa you are going to come out a successful person, someone at least mwenye kutoka hapo utatamani utaambia watu wengine watamani kurudi Kisiwa. Zetu za hapa Kisiwa hatuna hostel za shule ndani, but we work so closely na landlords wa pale nje or the community to provide at least a good environment, nyumba zenye ni nzuri, nyumba ambazo ziko na maji, security na pale nje pia we have our own, we have the police station around, na tunashukuru Mungu we are doing good work with them. We coordinate wakati pale kuna tunakuja pamoja, tunasaidiana hapa na pale. We ensure kwamba security ya wanafunzi matters a lot hapa Kisiwa. Tunaangalia kwamba security yao iko safeguarded. Katika namna hiyo, we want to live well with the community na heading forward, kwa sababu we are going to have election on 11th of February. My urge or my blade is this: those ones vying, let's maintain peace, let's maintain decorum. Tusilete vurugu ama tusifanye shule yetu iangamie ama tusishushe shule kwa sababu ya siasa. Na kitu ningependa hata kuomba pia local leaders wale wa nje, while you support our young ones while they are vying for these positions, don't bring too much force kwa shule tufike mahali penye tunakosea shule ama tunafanya shule yetu inafanyaje, inagawanyika, ama kwa njia moja au nyingine tulete vurugu ile italeta madhara kwa shule yetu, kwa performance ya shule yetu. Thank you. And besides that, kwa sababu we are going to be the National Polytechnic, we are urging the politicians, or rather our leaders, they support the institute, they support this college. Ikienda kupandisha ku National Polytechnic, tunahitaji more lands, tunahitaji more infrastructure to be put in place for us to be kuwa ile stable National Polytechnic. Hatutaki tukuita National Polytechnic na ukikuja ndani yenyewe hauwezi ona National Polytechnic. So far ukikuja hapa unaweza tamani kila kitu iko ndani, unaweza tamani, but we want us to go to another level.
Wanzala, I'm glad to be in this school because we are enrolled to pursue our course. I'm doing automotive engineering. I'm glad to be in this school because I'm seeing good value is come from this school. We are glad because this school is getting improving, because the month coming it will be a national school. We thank God because God has empowered us and let us go.
Wameingia, nataka kuambia hii shule iko sawa. Tia bidii, you will perform well. Nimeingia kwa hii shule ku perform juu nasikianga Kisiwa is the most higher school. Sasa nimeingia hapa, I'm doing hairdressing and beauty therapy in module 2.
Of Kisiwa Technical Training Institute. Ya kwanza sana nashukuru principal wetu kwa kazi mzuri ambayo anafanya kwa saa hii, na pia nashukuru the county government ya Bungoma kwa kusimama na sisi through the infrastructure, na pia wanafunzi ambao wako na nidhamu hapa ndani. Mimi mwenyewe nafanya Nuclear Science Department community, na pia inatusaidia sana, tumepata nafasi nyingi sana ya kwamba as tunaenda kupromotiwa kwa National Polytechnic, pia tunaomba tukiwa tunaimproviwa. Kitu ya kwanza, tukiwa na wanafunzi wengi waambie watu wajoyane hapa, nyumba zikuwe kwa wingi, ndio kupunguza hiyo shida ambazo zinatendeka hapa ndani. Alafu jambo lingine nilikuwa nataka kuomba watu ambao pia wanasikiza hao the Bungoma County, wale wanasiasa, najua Januari For the next week tutakuwa hapa kama wanasiasa na tutakuwa tunatafuta kura kwa viti mbalimbali, na tunaomba ya kwamba hatutaki vurugu, tunataka amani, na hivyo pia itatusaidia wengi wetu pia kuenda juu. Alafu pia jambo lingine tunataka kuomba the county government of Bungoma, sisi hapa ndani tukisoma pia watupe nafasi kule mbele.
I want to say that Kisiwa is the best place to be. I want to appreciate our school because this school has produced many people. This school cannot even involve in strikes or what. We want to thank our principal who have been in this school, to say that we just tunataka kumshukuru sana kwa sababu penye ametutoa, penye tumefika, tunasema tu aendelee kufanya hivyo. Alafu naomba wale ambao wanataka kujoin hii shule, wenye wamefanya form 4 ama wale wenye wataingia May, hii ni shule mzuri ambayo wanaweza kuja kusoma. Tunapoendelea kupandishwa jina mpaka tufike National Polytechnic, tunataka wanafunzi wengi.
The aspirants vying for president in incoming election of 2025 to 2026, and tumejisikia sana kwa wakati umekuja hapa, na sisi tumejisikia na our school of the institution of the Kisiwa TTI for the orientation yenye tumekuwa nayo for the new students, and we still to invite others so that they will join us to mold the institution so that we increase the number. And we are heading to the election. As we urge from other leaders, we need their support for the influence. Whatever that will be standing on us for the security purpose, we need them. And any coordination that we will be going to do, we know that they are going to dwell in us so that we will at least ambitious of the Kisiwa TTI, it comes to be seen a dream of the everyone and to make the Kisiwa to be big enough. Mimi mwenyewe kiongozi nafaa ukuwe the one, the peacemaker, na nitahakikisha kwamba nitatengeneza klabu yangu, watu wasilete vita. Nitaongea na wale ambao supporters, tuwe na election ya amani, na kulingana hapo pia tuna liaise na ofisi ya Chief Security ambayo wanatupatia direction tutakavyofanya, na nitasikia ile ambayo wakubwa wataniambia.
A student at Kisiwa TTI pursuing Module 3 in Secretarial. Nafurahi sana kuwa katika shule yetu. Nafurahia maendeleo ya shule yetu. Kwanza nikishukuru bwana wetu Mong'oli as a president, ametusaidia sana. Na kwa wakati huu nashukuru pia kuwaona na kukaribia katika shule yetu. Kama siku ya leo venye tumekuwa na orientation, tumefurahia sana. Tunashukuru administration of our school, mmetupea support vizuri sana kama wanafunzi hadi venye tumefika. Kwa wale wanafunzi ambao wamemaliza shule, tunawakaribisha katika shule yetu ya Kisiwa, tujiendeleze kimaisha kama elimu ilivyo nguzo ya maisha. The aspirants vying for CS Welfare Ladies, nawaomba tunapoenda kwa hii msimu wa election na siasa, tuwe na amani, umoja na nguvu, na tushirikiane katika kila jambo.